Wakati viongozi wa dini wanalalamika, viongozi wa mila wanalalamika, viongozi wa serikali ya CCM wamenyamaza kimya. Juzi akajitokeza makamu wa rais. Makamu wa rais amejitokeza anasema tena kwa masikitiko, na naomba niwaambie wana Kibaigwa, naomba tuwaambie Watanzania, tunataka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asimame hadharani, sio kama Samia, hapana, asimame kama rais wa nchi, aseme serikali yake ya nchi anayoiongoza inasema nini juu ya ushoga na sio vinginevyo. Tunasema hivyo Chadema kwa sababu wenzetu wanapita chini chini, wanawadanganya baba zetu, wanawadanganya mama zetu kwamba wanatumia clip za TV. Lissu aliulizwa habari za ushoga, Lissu amesemaje? Si ndio wanaosema huko? Si ndio wanaosema? Matokeo yake wanakuambia Lissu anataka ushoga, Chadema anataka ushoga. Natumia mkutano huu kuongea na Watanzania wote mnaotusikiliza, swala la ushoga lipo, limesainiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika itifaki ya kuheshimu haki za binadamu, na likaingizwa kwenye katiba yetu katika hizo haki. Ukisoma katiba ina sura mbili. Polisi mko hapa, tutaelewana tu leo. Katiba ya Jamhuri ina kipengele kinahusu sheria ya ndoa, hiyo ni ya mwaka 72. Lakini kuna sheria ya haki za binadamu ambazo ni itifaki za kimataifa. Nchi zote za Umoja wa Mataifa ziliingia makubaliano na Tanzania ikiwa miongoni mwao, na kwa bahati nzuri Tanzania hatujawahi kuongozwa nje ya CCM. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa kila mtu mwenye simu hapo, ninachokisema, mapolisi kama mnayo simu fungueni hapo. Kila mtu ninachokisema leo kipo kwenye simu yako. Fungua simu ya smartphone, Google, andika barua ya Wizara ya Mambo ya Nje kwa vyombo vya habari juu ya ushoga. Imeandikwa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2018. Katibu, naomba nitengenezee hapo picha haraka sana. Tutaisoma haraka wote, ninyi mnayo hapo. Tunaomba hiyo ni faster. Tunataka tuisome kwa pamoja, kwa sababu haya maneno tukiyasema tunaonekana waongo. Tunataka rais asimame, aje rais wa nchi aseme serikali inasemaje. Sisi tunamtangulia kwa kumsomea hii barua ya kwao wenyewe, wajitokeze waikatae. Na isome kwa faida yenu, kila mtu kwenye simu anayo. Hiyo nyinyi wavivu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Huku kuna anwani zao. Barua inasema, taarifa kwa vyombo vya habari. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kuwajulisha wananchi na jumuiya ya kimataifa kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuhusu masuala ya ushoga yaliyoongelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam hivi karibuni. Barua inaendelea. Katika mkutano wake na vyombo vya habari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitangaza kampeni ya kukabiliana na vitendo vya ushoga katika jiji la Dar es Salaam. Barua inaendelea. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kufafanua kwamba hayo ni mawazo yake na sio msimamo wa serikali. Barua inaendelea. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kutumia nafasi hii kukumbusha na kusisitiza kwamba itaendelea kuheshimu mikataba yote inayohusu haki za binadamu ambayo imeisaini na kuiridhia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Endelea na itaendelea kuheshimu na kulinda haki hizo kama zilivyo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma, tarehe 4 mwezi wa 11 2018. Hii barua ni barua ya serikali, inamkanusha Makonda na mawazo ya kupambana na vitendo vya ushoga Dar es Salaam. Serikali inajitokeza inasema hayo ni mawazo yake na sio msimamo wa sio wa serikali. Bali serikali inasemaje? Itaendelea kulinda na kuheshimu mikataba yote ya kimataifa iliyoisaini na kuidhinia. Inaendelea na itaendelea kama ilivyo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa kwenye katiba kuna kitu kinaitwa haki za binadamu, lakini masuala ya ushoga ni masuala ya kujamiana. Masuala ya kujamiana kwenye katiba yanapatikana kwenye ibara ya 15 na ibara ya 16. Ukienda kwenye ibara ya 16 pamechambua zaidi, kunazungumzia kutoingilia faragha, lakini kuna neno zito linasema na unyumba, linasema na unyumba. Sisi waje tunamtaka rais aseme serikali yake inatamka nini. Na tunawaomba, tunaposema katiba mpya hatumaanishi mambo ya kijinga tu, ni pamoja na uhuni wa masuala yanayovunja tamaduni za Mungu pamoja na utamaduni zinazokiuka mila na desturi zetu. Katiba mpya ni muhimu mno kupita unavyofikiri.